Asante. Moja nianze kwa kumshukuru sana sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya DC Petro Magoti kwa kutuita na kutualika wilayani kwake na kutushirikisha maono yake haya yanayohusu masuala ya uwekezaji katika wilaya nzima ya Kisarawe. Ni hatua kubwa na nikupongeze sana sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ni mmoja wa wakuu wa wilaya wachache sana ambao wamefanya hatua hii ya kutuita sisi kama viongozi wa taasisi za serikali kuja kushirikiana naye moja kwa moja. Mimi kwenye nafasi hapa nina zaidi ya mwaka na nusu kidogo, nadhani ni mara ya kwanza kwenda kwenye wilaya na kuitwa na mkuu wa wilaya kwenda kuzungumza masuala haya ya uwekezaji. Kwa hiyo niwapongeze sana sana Kisarawe. Lakini nina ujumbe wa aina tatu ambao ningependa umma wa Tanzania usikie siku ya leo. Moja, kwa aliyotuonyesha Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwenye wilaya yake ni wazi kabisa kwamba Kisarawe itakuwa sehemu moja ya msingi na muhimu sana ya uwekezaji katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na itakuwa rahisi zaidi kuliko hata wilaya nyingine za mkoa wa Pwani. Na hii silisemi kwa sababu uko hapa mkoa wa wilaya, lakini kwa sababu tu ya jiografia ya eneo hili, lakini pia mipango ambayo mnayo. Wilaya ya Kisarawe iko karibu na bandari ya Dar es Salaam takriban kilomita 24, kama alivyozungumza mkuu wa wilaya, mwendo kasi uko karibu kilomita 8 kutokea hapa wilayani, lakini pia wanalo eneo ambalo liko tayari na limelipwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba mwekezaji yoyote anayetaka kuanza kuwekeza, sehemu ya kwanza kabisa ya kuja ni Kisarawe. Lakini ujumbe wa pili ambao ni wa msingi sana ni wa kaka yangu Masanja ambaye yuko hapa, kwamba reli pia imepita kwenye eneo hili. Sisi kama kituo cha uwekezaji tumekuwa tunaona wawekezaji wengi sana wakija na wanataka maeneo ambayo yako karibu na miundombinu. Aweke kiwanda chake, akimaliza mzigo uingie kwenye reli, unaenda bandarini, unakwenda duniani moja kwa moja. Kwa hiyo wawekezaji wote wajue kwamba miundombinu ya reli iko karibu, na mkurugenzi atazungumzia masuala mengine yanayohusu reli. Lakini la tatu ni ahadi ya kwetu sisi kituo cha uwekezaji kwako Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Moja, hapa tutaweka kambi.
Asante sana. Jamani, tuzidishe makofi. Mkurugenzi oye!
Tutatengeneza taarifa za maeneo ya uwekezaji ya hapa na tutayapigia chapuo Tanzania lakini na kote duniani. Ninaamini mnacho ambacho mnaweza kukitoa kwa wawekezaji na mlicho nacho kina thamani. Tutajitahidi sana kukiwekea thamani inayostahili ili watu waje. Watakapokuja hapa ni maendeleo ya wana Kisarawe. Kama ulivyosema kwa miaka 80 sasa ni muhimu sasa na wenyewe waanze kufurahia yale matunda ambayo Mheshimiwa Rais anataka awape wana Kisarawe katika wilaya yao. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakushukuru sana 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 na nikuahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega kama tulivyokuwa kwenye yale mambo mengine, mtaa kwa mtaa, shuka kwa shuka, siku kucha, mpaka vyote vifanikiwe.
Mungu abariki sana.
Amen. Nashukuru sana.
Asanteni sana.